Kisha na habari hiyo tunaambia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeitaka serikali kupitia Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Wizara ya Sheria na Katiba kufanya marekebisho sheria ya mtoto na kutilia mkazo malezi bora ya watoto, ikiwemo kuweka kipengele kitakachotoa adhabu kali kwa familia itakayoshindwa kutoa malezi bora.
Akizungumza katika maadhimisho ya 21 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu katika makao ya taifa ya watoto wenye shida Kurasini, mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Dr. Helen Kijo Bisimba amesema serikali, jamii na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za kiraia zina wajibu wa kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha wanatoa elimu ya malezi kwa jamii ili kuepuka tatizo la watoto yatima na wa mitaani.
Na katika kuadhimisha kwa kweli kwa nini tuliamua kuzungumzia mada ya watoto ni jinsi ambavyo tumekutana na changamoto katika taarifa zetu na taarifa za jeshi la polisi, jinsi watoto wanavyofanyiwa ukatili. Hata kuwepo kwa vituo kama hivi, kuna watoto wengine labda wamepoteza wazazi, lakini kuna wengine kutokana na ukatili waliofanyiwa sehemu mbalimbali, hasa majumbani, wamekimbia ndio wakaokotwa wakaletwa katika vituo vya namna hii.
Kwa upande wake, afisa mfawidhi makao ya taifa ya watoto Beatrice Lawrence amesema hali ni nzuri licha ya changamoto mbalimbali, hivyo kutaka wadau wengine kujitokeza kusaidia watoto ili waweze kuishi maisha mazuri.
Yaani changamoto sana kubwa ni kwa upande wa kitengo cha afya. Bado kituo chetu hakijapata labda niseme kibali cha kupata labda dispensary, lakini tunao wahudumu watu wa afya ambao wanadili na afya za watoto, kuwapeleka watoto hospitalini tatizo likisharipotiwa. Changamoto inakuwa labda ni masuala ya dawa za watoto, kwa sababu matibabu yanapatikana free.
Sisi kama watoto ambao tunaishi katika kituo hichi cha serikali japo kuwa serikali wanakuwa wanajitahidi kututimizia yani zile ambaye ni mahitaji kwetu, kuna changamoto nyingi sana ambayo inatokea. Unakuta umeme, zamani ulikuwa tunatumia umeme ya laini, baadaye ikatolewa ikaweka luku. Kwa ile luku inawezekana kutokana na kuwa sehemu ambayo inawasha umeme ni sehemu nyingi sana, inawezekana ikanunuliwa hata umeme ya 100,000, lakini simalizi hata wiki.
Leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinaadhimisha miaka 21 tangu kuanzishwa kwake, hivyo kimetembelea makao ya taifa ya watoto wenye shida Kurasini na kutoa zawadi ikiwa ni sehemu ya maadhimisho kwa nia ya kufurahi pamoja na watoto katika kituo hicho. Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Remus Mtenga wa Channel 10.
Asante.